Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amevionya vyama vya ushirika vya msingi AMCOS vilivyohusika na upotevu wa fedha za wakulima wa zao la korosho kiasi cha shilingi bilioni 5 ambazo zililipwa nje ya bei katika msimu uliopita kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wale wote waliohusika na upotevu huo. Mkuu huyo wa mkoa wa Lindi amesema kutokana na upotevu huo amewaagiza maafisa ushirika kwenda kwenye vyama vya msingi vilivyosababisha hasara ya fedha hizo ili kubaini chanzo chake na sheria kuchukua mkondo wake. Mwandishi wetu Utegele Ibrahim ana taarifa zaidi.
Akizungumza na wananchi wa tarafa ya Mtama wilayani Lindi, mkuu huyo wa mkoa Godfrey Zambi amesema viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika vitakavyobainika kuwa wametia hasara wasihusike tena na usimamizi wa zao hilo kwenye msimu huu mpya wa korosho kwa hofu ya kuwaibia tena wakulima.
Kwamba hakuna watu au viongozi walioshiriki mwaka jana na wakivipatisha vyama vyetu hasara ambao watashiriki kwenye zoezi la mwaka huu tena. Hilo hatutaruhusu, hatutaliruhusu tena. Tunataka tusimamie vizuri korosho, tunataka wananchi ndio wafaidi zaidi, kwa sababu wao ndio wanaovuja jasho zaidi kuliko wengine wanaokuja kutajirika haraka haraka tunapoanza biashara bila wao kuvuja jasho. Naomba niwahakikishie, sio vizuri kuapa kwa jina la Mungu, lakini haki ya Mungu tukiwakamata tutawafunga.
Akizungumzia maandamano ya kupinga udikteta, Zambi amepiga marufuku maandamano hayo kufanyika mkoani Lindi kwa kuwa sio halali kisheria na kuwataka wananchi waliojiandaa kuandamana kutoipima ubavu serikali.
Mimi nawaomba sana jamani, tusitafute ukorofi na serikali, tusitafute ukorofi na serikali, tusitafute kupimana ubavu na serikali. Na ukishindana na serikali wewe ndio unaumia. Mimi nimesema maandamano, maandamano, na yeye amesema maandamano hakuna. Sasa wale wanaotaka kutafuta uchokozi na jeshi la polisi waandamane tarehe 1.
Kwenye mkutano huo wa hadhara, baadhi ya wananchi wa Mtama akiwemo Chikawe na Mkaa, Mohamed Akarama na Mohamed Lichenga walitoa kero zao mbele ya mkuu huyo wa mkoa na kero hizo kujibiwa na mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Samuel Gunzali.
Kuna fedha inabaki kwa mujibu wa stakabadhi ghalani. Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 alisema ni pato la wakulima. Hajapo vyama vyote vya AMCOS Lindi vina mapato hayo yasiyopungua, chama kingine milioni 50, kingine 20, kingine 10, hajulikani mwenyewe na hawatukabidhi, wananunulia bati za South Africa. Tufafanulie mheshimiwa juu ya pato hilo linamhusu nani?
Halmashauri ya wilaya ya Lindi vijijini imetuchukulia fedha sisi toka mwaka 2014 wakituambia kwamba tutapewa viwanja kwa ajili ya kufanyia biashara eneo la Mtama. Tumelipa hiyo pesa toka kipindi hicho mpaka leo hatujapewa kiwanja na hatuna maelezo yote kuhusu kiwanja hicho, na pesa imechukuliwa.
Vyama vya msingi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vina miradi mingi katika uendeshaji, lakini hatuna mrejesho wa mapato ya ile miradi. Hizi pesa zinazokusanywa mheshimiwa zinafikishwa wapi? Na hawa kwa nini wasitumbuliwe? Naomba lifanyie kazi hiyo ili wananchi na wakulima tupate kuendelea.
Nikiripoti kutoka Lindi, mimi ni Utegere Ibrahimu wa TBC.
Wananchi katika